Tukio hili kwetu ni la furaha kubwa leo la kushuhudia ndoa 51 kati ya tulizotarajia ziwe 74 kwa awamu ya kwanza, kwa sababu awamu ya pili itakuwa mwezi wa 7. Hawa 51 ni kutokana na hamasa kubwa tulioipita kwenye kila nyumba, wakati kwenye kila kaya, wakati tunazungusha viashiria vya jubilei ya miaka 60 ya Jimbo Kuu Katoliki la Arusha, ambavyo ilikuwa ni msalaba, Biblia pamoja na mshumaa, pamoja na kauli mbiu kadha wa kadha ambazo tulipewa na maaskofu wetu. Lakini kubwa pia ilikuwa watu kuimarika kiimani na kudumisha umoja. Imani ni pamoja na kuishi yale ambayo Mungu ametuagiza tuyaishi, na hayo ni pamoja na wale waliochagua wito wa kuishi mume na mke, basi wasiishi vivi, bali waishi kwa kufunga ndoa. Pia waishi kwa upendo, waachane na vitendo vyote vya ukatili sanjari na vitendo vya ulawiti, kutenda tendo la ndoa kinyume na maumbile. Hiyo sio tendo la ndoa, ni uzinzi, hata kama wanaofanya hivyo ni wanandoa, hiyo haitakiwi. Tumewakumbusha hilo. Lakini vile vile wana watoto hawa na wataendelea kupata watoto. Mambo ya ushoga yanaanzia kwenye familia. Wachache sana wanakuja kuanzia ushoga huko mbele, labda mashuleni, vyuoni, vitu kama hivyo wakati mwingine vinaanzia nyumbani. Kwa mzazi akishirikiana na sisi kanisa na serikali, tunapopiga kelele dhidi ya vitendo hivi, tunaamini litaisha likianzia huku chini.
Kama umemsikia paroko vizuri kwenye mahubiri yake, pia vile vile amegusia kwamba watoto ambao waliokuwa wameozaa wakati wakiwa wako kwenye suria wanahesabika kwamba ni watoto wa zinaa. Lakini kwa sasa hivi kwa sababu wameshakuja kwenye maisha ya kisakramenti, wanaweza wakawa mabalozi wazuri wa kuwalinda watoto, kwa sababu tayari wao ni wanandoa. Na wanandoa tunahesabu kwa sisi Wakatoliki tunasema wanandoa kuanzia kwenye familia zao ni walimu wa watoto, lakini walimu pia wa jamii nzima inayowazunguka, sio watoto wao tu. Kwa hiyo kwa jinsi ambazo wingi ambalo paroko amelizungumzia, wimbi ambalo liko kwenye unyanyasaji, tunaamini kabisa hawa pea 51 ambao wamebariki ndoa zao leo watakuwa mabalozi wazuri, watakuwa walimu wazuri wa kulinda jamii kwa ujumla inayowazunguka.
Naitwa Donatila Clemens Mahimbo. Leo tunamshukuru Mungu tumeweza kufunga ndoa parokia hii ya Moyo Safi wa Bikira Maria. Kwanza kitu kikubwa tunachokishukuru, tutaishi maisha ya kitakatifu, tumeondokana na dhambi, maana siku zote tulikuwa kama wazinifu bila ndoa. Kwa hiyo kikubwa ni tumejirudisha karibu na Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa jambo hili kupita. Pia hata wale watoto tunapowalea ndani ya ndoa ni maisha matakatifu, tuna cha kuwafundisha, lakini tofauti na huna ndoa. Mtoto hata unakuta inafikia komunyo ya kwanza kipaimara, wanaambiwa nyinyi wazazi wenu hawana ndoa. Kwa hiyo pia watoto pia inawakatisha tamaa.